Bismillahi walhamdulillah. Tukio la Palestine, kuna mitazamo tofauti tofauti ambayo watu wamejaribu kuongea kuhusiana na kadhia hii. Unaporejea mitazamo, mimi naweza nikaitolea nikaisummarize kama mitazamo mitatu, kisha nitakuja na tija ya mtazamo upi ambao mimi ninauona kwamba ni sahihi na upo katika mrengo ambao ni sahihi kuhusiana na hii kadhia ya Palestine. Mtazamo wa kwanza ni ule mtazamo ambao unasema kwamba kadhia ya Palestine ni kadhia ambayo imebase katika upande wa kisiasa tu. Yaani ni kadhia ya kisiasa, kadhiyatun siasia, Waarabu wanavyosema ni kadhia ya kisiasa. Hawa wanaamini vipi? Wanaamini kwamba kuanzia mwanzo mwa tukio hili la Palestine mpaka sasa hivi lilipofikia ni tukio ambalo linaendeshwa kisiasa, na utatuzi wa tukio hili unabidi utatuliwe kisiasa. Ni kwamba halina mafungamano na mambo mengine yoyote zaidi ya nini? Zaidi ya usiasa. Huu ni mtazamo wa kwanza ambao ni mtazamo kiuhalisia, si mtazamo sahihi na ni mtazamo batili. Mtazamo wa pili ni ule mtazamo ambao unaamini kwamba hili tukio ni tukio la udini. Ni kwamba wa Palestine ni kama Waarabu, Waislamu wanatetea haki za Waislamu wenzao wa Palestine, na Waisraeli ni kama wa Mayahudi ambao wao ni Mayahudi wanatetea dini yao ya Uyahudi, bali wamechanganyikana na Manaswara. Hii nalo tukio na mtazamo huu ni mtazamo ambao umeleta athari nyingi sana katika jamii, kwa sababu leo hii unapokuja kuangalia manaswara wengi wamekuwa wakibase kwa nani? Kwa Mayahudi, wakiamini kwamba hili swala ni swala la udini. Hivi tunavyowatetea Waisraeli ni taifa teule, sisi ni lazima tusimame kidete na nini? Na Waisraeli. Kwa upande mwingine unakuta baadhi ya Waislamu nao wakiamini kwamba la, wale wa Palestine ni Waislamu Waarabu ambao wanadhulumiwa, inabidi sisi tuende tusimame pamoja na Waarabu wenzetu wa Kipalestine. Mtazamo huu nao pia sio sahihi, kwa sababu unaporejea katika ardhi ya Palestine wapo Wakristo, wapo Wayahudi na wapo watu wa dini, na bali hata watu wasiokuwa na dini wanaoishi katika ardhi ambayo sio ya Palestine. Mtazamo wa tatu ambao mimi ndo naamini ni mtazamo ambao ni sahihi ni kadhia ambayo ni ya kisiasa na ya ubinadamu. Kwamba kadhia ya Palestine tunapokuja kurejea kuiangalia, tunaangalia kwamba kadhia iliyobeba ubinadamu, kadhia iliyobeba manshauhu, yani asili yake ni siasa. Kadhia iliyoanzishwa na usiasa, lakini sasa hivi ilivyoletwa inabezi kwenye utu, inabezi kwenye ubinadamu. Hivyo basi ni haki kwa kila mtu, ni haki kwa kila mwanadamu kuinua sauti yake kuwatetea wa Palestine, kwa sababu hawana mafungamano na dini, hawana mafungamano na madhehebu, hawana mafungamano na ukabila, hawana mafungamano na chochote isipokuwa kinachofanyika ndani ya ardhi ya Palestine. Wa Palestine wanautetea ubinadamu, na sisi inabidi tubezi katika kuutetea ubinadamu, pamoja na kuwa chanzo chake ni usiasa. Ilianzaje chanzo cha usiasa? Tutakuja tutaangalia nukta hii katika kipindi kinachofuata. Assalamu alaykum.